Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha. Dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha.
Wa kwanza sura 16 mstari wa 11 tunaishia mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 11 hadi 13. Tukishasoma tunanyunyiza mafuta. Wewe muda wake utatoa kile kitambaa, utafunua na funika hapa machoni, usitoe chote. Utafukua hapa, unaleta huku, unafunika uso, alafu nanyunyiza mafuta. Nikimaliza kunyunyiza mafuta, tunaomba. Tukimaliza kuomba, wa kuimba ndio mwimbe sasa. Maana kuna wakati wa kuomba na wa kuimba. Tuko pamoja ndugu zangu? Kipindi hiki ndio kigumu, ndio kimetuleta hapa kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri tuko pamoja. Tunasoma Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 11 hadi 13. Nasoma kwa jina la Yesu. Nikimaliza nitamimina mafuta, tukimaliza kusoma kwa mafuta tunaomba, tunamaliza. Tuko pamoja?
Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na mstari wa 11 hadi wa 13 unasema na namna hii. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hadi atakapokuja huku. 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, haleluya, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu. Sante. Kuanzia siku ile basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Amen.
Soma Zaburi hii ya 89 na mstari wa 20 hadi 21. Zaburi 89 mstari wa 20 hadi 21. Tukimaliza tunaweza mafuta,
Tunasoma Zaburi ya 89 mstari wa ngapi mwalimu?
Wa 20.
20 hadi 21. Amen.
20 hadi 21, maandiko yanasema,
Yanasema,
nimempata Daudi mtumishi wangu, nimemtia mafuta yangu matakatifu.
Amen. Amen.
Kitanga changu kitamtegemeza, hakika mkono wangu utamtia nguvu. Amen.
Oh, Jesus. Yes. I see, Lord. Oh, Jesus. Who was sent it Lord, so the poor, mighty God, so the brown, who does it Lord. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wote tunamnyunyiza mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yake. Lord Baba, Mlinde na maadui wote, mlinde na nguvu za Freemason, mlinde na nguvu za wachawi, maana watamuwinda hapa na hapa. Na maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa 6 hadi 7 ya kwamba adui atatokea kwa njia moja, atapigwa na kusambara kwa njia saba. Watamfuata, watamjia, lakini kwa uwezo na mamlaka umetia ndani yake watapigwa na kusambara kwa njia saba. Chombo teule cha Bwana, umlinde mfalme katika jina la Yesu. Tunamwombea kila la heri na baraka na mafanikio. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Roho Mtakatifu kawashukia kama ahadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu kawashukia